Na mtazamaji, na kusabai hujambo na karibu kwenye taarifa zetu za Undugu Matukio. Mie ni Salama na Mzima, yajayo ni vidokezo. Askofu mkuu wa kanisa la ABC awahimiza Wakenya kuwekeza ili kujitegemea kiuchumi.
Mwaka huu tuende tukasupport SACCO, tuishikilie vizuri ili mwaka huu tuweze kwenda to the next level.
Maandalizi ya dakika za mwisho kwa ajili ya uchaguzi wa AUC, huku viongozi wakimtakia Raila Odinga kila laheri kwa uchaguzi hapo kesho.
Hata niliongea na party leader wangu leo asubuhi, Kalonzo Musyoka, akaniambia tuombee baba apate nini kiti.
Wizara ya Afya yaweka mikakati mipakani ili kuzuia msambao wa ugonjwa wa kuambukizani.
You may very well know we have been grappling with an ongoing mpox outbreak, which has so far resulted into 41 confirmed cases across 12 counties. Three
Na katika elimu na undugu, tunaangazia mikakati ya kukabiliana na matumizi ya mihadarati vyuoni.
Viongozi wako hapa, tutalia kilio chetu kwamba hii security policy iweze kuwa harmonized ama hata iondolewe, vijana waweze kufaidika, kwa sababu vijana ndio sisi tupo, lakini mihadarati inatuingilia kwa sababu stress ni mingi.
Naam, ninaye Priscilla Mwangi atakayekuwa ananisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Nite Sebastian Maria. Na mtazamaji, vile vile ni yapi maoni yako kuhusiana na kinyang'anyiro kile cha AUC? Matumaini yako ni yapi? Unaweza kunijuza kupitia nambari ya 0782 705 705. Pia vile vile, wakati bado upo hujachelewa, unaweza ukamtakia yule unayempenda Valentine. Nitumie ujumbe mfupi nami nitakuwa nausoma kwa niaba yako. Na kwa wale ambao hatuna wa kutuambia, tunasema kwamba akinipenda mama inatosha. Karibu ni kujuza taarifa, ambapo naanza na taarifa ya umuhimu wa kujitegemea pamoja na taarifa ya kinyang'anyiro cha AUC ikiambatana na taarifa ya kila laheri Raila. Karibu mtazamaji. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki amewahimiza Wakenya kujiunga na shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Sacco ili kujiendeleza kimaisha. Akizungumza katika mkutano wa viongozi wa makanisa ya ABC mjini Machakos, Askofu Ndambuki ameyakosoa mataifa ya Afrika kwa kuyategemea mataifa ya kigeni. Askofu mkuu akibaini kuwa Waafrika wana uwezo wa kujiendeleza kutumia ujuzi walionao badala ya kutegemea misaada kutoka ughaibuni.
Mkutano wa viongozi wa makanisa ya ABC ulioandaliwa katika makao makuu ya kanisa la ABC mjini Machakos ulitoa fursa kwa viongozi hao kujadili masuala muhimu hasa yanayonuiwa kuwasaidia washirika wa kanisa hilo kujiboresha kimaisha. Akizungumza katika mkutano huo, askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki amewahimiza Wakenya kuwekeza na shirika la mikopo na uwekezaji la ABC ili kujiendeleza kimaisha.
Nyinyi nategemea nyinyi, nategemea nyinyi. Mwaka huu tuende tukasupport SACCO, tuishikilie vizuri ili mwaka huu tuweze kwenda to the next level.
Askofu mkuu akiyakosoa mataifa ya Afrika kwa kutegemea misaada kutoka kwa mataifa ya kigeni na kusisitiza umuhimu wa mataifa hayo kujitegemea, akitoa wito kwa Wakenya kutumia ujuzi walionao kujiendeleza.
We have dwelt in overdependence syndrome for long, na ndio sababu ninaunga Trump mkono. Nasema Trump, tukataze pesa, kataa, kwa sababu hiyo ni kasumba ya miaka mingi, overdependence syndrome. Niko na ukipewa mkikula kesho kesho.
Zaidi ya hayo, askofu mkuu akiweka wazi azma ya kanisa la ABC Kuwasaidia washirika kujisimamia kiafya kupitia mpango wa Chunga Mchungaji, waumini nao wakiraiwa kujiunga na mpango huo ili kupokea huduma bora za kiafya.
Tulikuwa tunataka kila mtu afikie. We chose Chunga Mchungaji, a product, hii product. I want to appreciate what you have said. You just plan for meetings so that you can educate the members.
We are trying our best. You give us feedback, we come together, we sit, we analyze, and our aim is to give you the best medical cover. For sure, we thank Archbishop and the entire team in the management to even get a medical cover for you.
Aidha, Askofu Ndambuki amefurahia hatua za kimaendeleo zilizopigwa na kanisa hilo mwaka wa 2024 ikiwemo ujenzi wa makanisa.
The other time tulikuwa Zambia. I was invited to present a paper huko Zambia. Na nikapewa muda wote. Na region ya all South African countries and East Africa together, 12 countries. Wanastaajabu hiyo kanisa ni aina gani?
James Mwangi, Undugu TV.
Na mtazamaji, zikiwa zimesalia saa za kuhesabu kabla ya kuandaliwa kwa uchaguzi wa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC, serikali ya Kenya imeendeleza harakati za lala salama kusaka uungwaji mkono kutoka kwa marais wa Afrika kabla ya uchaguzi huo. Rais William Ruto akikutana na kufanya mazungumzo na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ametoa hakikisho kuwa serikali ya Kenya ina imani mwaniaji wake Raila Odinga ataibuka mshindi hapo kesho.
Bado tutakuwa na nafasi mbili kwa sababu wakichagua commissioners, zile sehemu ama zile regions ambazo zinatoa chairman na vice chairman hawaingilii sana kwa hivyo vitengo vya commissioners sasa. Na kwa sababu Kenya upande wa Eastern itakuwa ikitafuta cheo cha juu zaidi cha Africa Union Commission, kwa hivyo hatutatafuta hizi viti za commissioner kwa wakati huu. Na vile vile kuna wale wa Northern Kenya, Northern Africa, kuna Egypt, kuna Morocco, kuna Algeria, kuna Libya, wote wametoa candidate wa yule ambaye atakuwa naibu. Okay? Kwa hivyo kwa wakati huu hao ndio sasa tutakuwa tukitazama wakati marais wetu watakuwa wakipiga kura. Kwa hivyo kwa sasa ningependa tu kusema kwamba tumechagua commissioners wanne.
Na viongozi mbalimbali nchini wamemtakia kila laheri aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga anapowania wadhifa wa kuwa mwenyekiti wa tume ya AUC. Wakiongozwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, wamebaini kuwa Raila ndiye anayefaa kuwa mwenyekiti wa AUC na hamna shaka kuwa Raila yuko na uwezo wa kutetea haki za Waafrika. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akidokeza kuwa msukumo wa Raila wa kuhakikisha bara la Afrika linaheshimika unafufua uwezo wa kuunganisha bara hili. Uchaguzi huo unatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi nchini Ethiopia. Zablon Macharia na taarifa ile.
Masaa machache yanaposalia ili uchaguzi wa mwenyekiti wa Tume ya Afrika AUC kufanyika, baadhi ya viongozi humu nchini wakiongozwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua wamemtakia kila laheri Raila Odinga anapotarajiwa kushuka uwanjani siku ya kesho kumenyana na wanaomezea mate wadhifa ule. Gachagua akisema kuwa Raila ndiye anayefaa kuwa mwenyekiti wa AUC na hamna shaka kuwa yuko na uwezo wa kutetea haki za Waafrika.
As a country, as we present the Honorable Raila Odinga to be our candidate, it is because Africa, our motherland, deserves the best. The passion and zeal of the Right Honorable Raila Odinga in Pan-Africanism is well documented.
Passion knows no age, knows no limit.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akisema kuwa msukumo wa Raila wa kuhakikisha bara la Afrika linaheshimika unafufua uwezo wa kuunganisha bara hili, akiongeza kuwa kiu cha Raila cha kuhakikisha bara la Afrika linaheshimika, azma ile itafufua tumaini.
As you all know, Mr. Odinga has a long-standing history of commitment to Pan-Africanism. We believe that as the AU chairperson, he will leverage his Pan-Africanism vision of identity and inclusivity to achieve, I quote, an integrated, prosperous and peaceful Africa driven by its own citizens and representing a dynamic force in the global arena.
Hata niliongea na party leader wangu leo asubuhi, Kalonzo Musyoka, akaniambia tuombee baba apate nini? Kiti. And I even communicated to the president this morning. Yes. And he communicated back to me and told me we are doing it, we are strong, and we know by the grace of God we will make it.
Akimtakia kila la heri, mchanganuzi wa kisiasa Fanya Mambo Kinuthia amemtaka Raila kuhakikisha anatafuta suluhu la kupatikana kwa amani nchini DRC wakati ambao vita vinaendelea kati ya waasi wa M23 na majeshi ya muungano wa taifa la Kongo.
Kitu ambacho ningesema tu ni aanze na Kongo. Kuna wamama na watoto na wajane ambao wanateseka. Tumalize human suffering pale Kongo. It's all about that. Sisi wa Kenya tunataka kuona every human being living in dignity. Asahau mambo makubwa, asahau Kiingereza mingi, afix ujinga ambayo unaendelea Kongo. Akianza na hapo, then watu watampenda.
Uchaguzi ule unatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi.
Na tukiachana na hayo ni kwamba Katibu Mkuu wa Afya ya Umma Mary Muthoni ametoa hakikisho kuwa Wizara ya Afya imeweka mikakati kabambe hasa katika maeneo ya mipakani ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa Mpox nchini. Katibu huyo aliyezungumza akiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta amesema kuwa taratibu zimeimarishwa katika maeneo yote ya kuingia nchini kutokana na kupatikana na visa vingine vitatu nchini. Baada ya kuripotiwa kwa visa vitatu vipya vya Mpox nchini, hali ambayo imepandisha jumla ya visa vya Mpox hadi 41, Wizara ya Afya sasa imewataka Wakenya kuchukua tahadhari ili kuzuia msambao zaidi wa ugonjwa huo. Akizungumza katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, Katibu Mkuu wa Afya ya Umma Mary Muthoni akiandamana na mwakilishi wa Shirika la Afya Ulimwenguni Doraman Diallo na mkuu wa idara ya uhamiaji wa shirika la IOM Basket Mukunda amesema kuwa taratibu zimeimarishwa katika maeneo yote ya kuingia nchini hasa kutokana na kuibuka tena kwa magonjwa sugu kama Marburg na Ebola ambazo zimepatikana katika mataifa jirani. Katibu huyo amesema wizara yake imechukua tahadhari ya kutosha katika kila eneo la kuingia nchini ili kushughulikia kwa upesi visa vinavyoshukiwa kwa magonjwa hayo.
As you may very well know, we have been grappling with an ongoing Mpox outbreak, which has so far resulted into 41 confirmed cases across 12 counties. 3 new cases confirmed in the last 24 hours. A total number of 271 contacts of the 41 cases have been identified, and 246 of whom have been monitored for the recommended period of 21 days. And 9 contacts have tested positive for Mpox, while 16 contacts are still being monitored.
Hadi kufikia sasa zaidi ya wasafiri milioni 3 waliokuwa nchini wamefanyiwa uchunguzi na visa 419 vinavyoshukiwa vimechukuliwa sampuli kwa uchunguzi zaidi.
Over 3 million travelers have been screened at the ports of entry, with 419 samples from suspected cases that are undergoing testing. Every passenger who is coming into Kenya right now Is going through screening.
Shirika la Afya Ulimwenguni limekuwa na mchango mkubwa katika kujenga uwezo hasa kwa madaktari wanaoshughulikia mipaka, huku IOM ikichangia pakubwa katika kuratibu usafiri.
We collaborate with the Ministry of Health, our partners, in order to identify the appropriate, to minimize the risks, as well as to provide the appropriate measures so that safety of the people in the Kenya remain as it is.
Tangu kipindi cha korona, Kenya imeimarisha juhudi zake za kufuatilia visa vinavyoshukiwa ili kuzuia msambao zaidi wa magonjwa hatari nchini.
We have also been able to have risk communication and community engagement efforts that are ongoing to raise awareness about Mpox.
Na mtazamaji, niruhusu niweze kuchukua pumziko fupi nga niweze kupata kopo la maji. Usiende mbali, nitarudi na mengi zaidi.
Afya ni kigezo muhimu katika maisha.
Kenya is implementing a financing transition roadmap that focuses on governance, stewardship, domestic resource mobilization, program efficiency, and sector-wide integration.
Afya bora ikichangia maisha bora kwa kiwango kikubwa.
Universal healthcare coverage is critical for us so that each of us as Kenyans can be able to access affordable quality care.
Na kwa kuwa afya ni muhimu kwa kila binadamu,
And unless we take responsibility of our health, no one will do it.
Ungana nasi na wataalamu mbalimbali wa afya kila siku ya Jumanne saa 12 jioni katika makala ya Undugu Leo na saa 2 jioni katika makala ya Undugu Matukio.
When we come to the community, we educate them on how to use the medication and also how to use nutrition.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Na mtazamaji, nimerejea tena baada ya pumziko fupi. Karibu nikujuze taarifa nilizosalia nazo. Serikali ya kaunti ya Machakos imezindua sera 10 zitakazodhibiti na kuongoza utendakazi wa wafanyikazi katika kaunti hiyo. Akizungumza alipoongoza hafla hiyo katika afisi za White House, gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amewataka wafanyikazi wote kuwajibika kazini na kuifanya kazi yao bila ya usimamizi wowote. Kwa upande wake, naibu gavana wa kaunti hiyo Francis Mwangangi akiwataka wafanyikazi wa kaunti kusoma na kuzielewa sera hizo. Ni hafla iliyohudhuriwa pia na katibu mkuu wa ugatuzi Teresia Mbaika.
Kama njia mojawapo ya kuimarisha utendakazi baina ya wafanyikazi wake, Serikali ya kaunti ya Machakos imezindua sera 10 zitakazodhibiti pamoja na kuongoza wafanyikazi wa kaunti hiyo. Akizungumza alipoongoza hafla hiyo katika afisi za White House, gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amebaini kuwa zaidi ya wafanyikazi 200 hawajapandishwa vyeo kwa muda wa miaka 7, zaidi ya 100 kwa muda wa miaka 8, wafanyikazi 512 wakiwa hawajapandishwa vyeo kwa muda wa miaka 10, wote hawa wakisema wataongezwa vyeo tarehe mosi mwezi Julai mwaka huu.
We have those staff whose promotions have been delayed for 7 years. The staff that promotions have been delayed for 7 years are 222. Those whose promotions have been delayed for 8 years are 100. Those whose promotions have been delayed for 9 years are 82. Miaka 82, whether you're a cleaner or a sweeper, miaka 9. Miaka 9, watu 82 hawajapromotiwa. Those ones I have said from 1st of July, promotion with immediate.
Akiwataka wafanyikazi wote kuwajibika kazini na kuifanya kazi yao bila usimamizi wowote.
The 10 HR policy documents we have launched today are a testimony of our commitment to doing the right thing. We'll also continue investing heavily on training and capacity building on our staff in order to enhance staff potential and capacity to offer better services to wananchi.
Kwa upande wake, naibu gavana wa kaunti hii Francis Mwangangi akiwataka wafanyikazi wa kaunti kusoma na kuzielewa sera hizo, kwani watakapozivunja watakumbana na sheria.
Please, all of us, let us embrace this. Let us go through. Let us not let down anybody above or below us. At least, if you don't know anybody, at least you have a right as an employee of this county. You don't need to know anybody.
Ni hafla iliyohudhuriwa na Katibu Mkuu wa Ugatuzi Teresia Mbaika.
With initiatives like what Machakos County has done today, in 10 years, and now in the third term of devolution, it means people are not looking at priorities, because we should not be talking about this now. We should be reviewing.
Do we promote one employee and deny another employee promotion? It should not be out of my liking or not liking of an employee. It should be guided by procedure. It should be guided by some science. This document introduces that science.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na sasa mtazamaji, ni kujuza ile taarifa ambayo imekuwa ikizunguka zunguka kwenye mitandao ya habari ambapo maafisa wa polisi wakiongozwa na naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat na Gilbert Masengeli waliadhimisha siku ya wapendanao kwa kuwatunuku raia maua jijini Nairobi, huku wakiadhimisha siku ya wapendanao. Wakuu hao wa polisi walisema hatua hiyo ililenga kuimarisha uhusiano wao na raia. Maafisa hao wamewarai Wakenya kushirikiana na polisi katika juhudi za kudumisha amani.
Today we decided that we join other Kenyans in celebrating this day by sharing flowers just to express the love and care the National Police Service have for our people. We are delighted that today, this morning, here in Nairobi, we were able to interact with the members of the public. That's to make sure that they also see us on the other, the other hand, the other way of life, that we also have a feeling for them.
And to say, unlike those old days when you could see a police officer, people run away. You ask your colleague, why are you running? Then they say, police. You join the running. But at the end of the day, that was police brutality. Today, they are our brothers, our sisters, our friends.
Our husbands, our wives, our daughters. So ours is just to extend to the members of the public that we pray for you guys. Always remember and care for your neighbor as you could care for yourself, and we live in harmony.
Kwingineko ni kwamba baadhi ya wabunge kutoka eneo la Magharibi wamemtetea spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, wakikashifu kile walichotaka kama mashambulizi ya muda mrefu na yasiyo na msingi dhidi ya uongozi wake. Wakizungumza na wanahabari katika majengo ya bunge, wabunge hao wamelaumu baadhi ya viongozi kwa kupanga njama ya kumpaka tope spika huyo, hususan kuhusu uamuzi wake uliotangaza muungano wa Kenya Kwanza kama chama chenye wabunge wengi katika bunge la kitaifa. Wakiongozwa na mbunge wa Teso Kusini Mary Emaase, wabunge hao wamesisitiza kuwa spika huyo alifuata katiba katika uamuzi huo.
The Speaker enjoys the bipartisan support and full confidence of the House. This was clearly illustrated in the various contributions made by members of Parliament who participated in the election of the Speaker. We wish to note our serious disapproval of this veiled narrative that we suspect is sponsored by serious enemies of progress. We shall not allow any person to attempt to downgrade the status of the Speaker. We put the personalities who are behind this false and fake script on notice.
It was very unfortunate, first of all, to have all the sarakasis we've had in Parliament in the week that we were supposed to be thinking of great things as a country of AUC. And we have ended up now making it a matter of the Speaker, which I doubt it is a matter of the Speaker. And it is very unfortunate that after all what we spoke yesterday, it ended up to be a matter of Speaker. I think as Parliament, we have more better issues to deal with for the country.
Na zaidi ya shule 12 kutoka maeneo kame ya eneo bunge la Mbeere Kusini, kaunti ya Embu, imepokea msaada wa chakula kutoka kwa kampuni ya kamari ya Paka Kumi. Shehena hiyo ikiwemo mahindi, mchele, maharagwe na mafuta ya kupikia imekuwa afueni kwa mradi wa lishe shuleni ambao ulikuwa umefeli kutokana na kiangazi cha muda mrefu eneo hilo. Kulingana na mkuu wa mawasiliano wa kampuni hiyo Humphrey Njiru, lengo lao kuu ni kuunga mkono juhudi za serikali za kufanikisha elimu kwa Wakenya wote.
Tuko eneo ya Mbeere South ambapo kumekuwa na kiangazi. Mashamba yetu hayajaweza kutoa nafaka ya kutosha kwa watoto. Leo tunashukuru sana kupitia kikundi cha Paka Kumi ambacho kimeongozwa na Humphrey. Twashukuru sana kwa msaada ambao tumepata leo wa mahindi na maharagwe, mchele na mafuta ambao utasaidia sana kuweka watoto wetu shule ili wawe na muda wa kutosha kupata masomo.
Tuna support shule zetu za umma, all public primary schools, through feeding program ili waweze kupata lunch, na tumeweza kusupport shule 12. Tunawasupport kuwapea chakula, mchele, maharagwe, mahindi na mafuta ya kupikia. Sisi kama Paka Kumi tunasaidia serikali kuhakikisha watoto wote wa umri wa miaka 18 wako shule, wanaweza kusoma free bila matatizo.
Kwa huu mpango wa Relief Food Program wa Paka Kumi, kwetu sisi una faida na uko na manufaa zaidi kwa watoto, sababu utafanya watoto wawe kwa shule. Hawatakuwa kama hawaendi kwa shule juu ya tatizo ya kukosa chakula. So kwetu sisi huyu mpango tunaona unatia bidii ya watoto kuwa shule, sababu wanafurahia feeding program kule ndani, ambayo yenye pia wazazi wanafurahia na watafurahia hiyo, na ndio tunachangia kuona kwamba ni vizuri huu mpango uendelee, ndio tuone maendelezo ya elimu kwa watoto wetu inaendelea vizuri katika location hii.
Na wingu la huzuni lilitanda eneo la Kiamakoma, kaunti ya Kisii katika hafla ya kumuaga Michael Omoro, kijana aliyeuliwa kinyama na majambazi eneo la Mathare jijini Nairobi, akimpeleka mwanawe shuleni. Familia, jamaa na marafiki wakitaka haki itendeke na wahusika wote kukamatwa na kufunguliwa mashtaka.
Mawimbi yakinitosa. Mambo ya Michael haitaisha juu amezikwa. Bado tunaendelea. Kuna wale wameshikwa wako ndani. Kuna Tara security pale utalii mpaka imeingia Mathare North, imeingia Huruma juu ya huyu. Kitu ilitendeka, iliuma kila mtu.
Yani kama mnyama amekufa barabarani, mtoto wake akiwa kando, ni huzuni, lakini Mungu atasimama naye.
Na hiyo siku akikufa kwangu kukuwa na stima, hiyo area ilikuwa blackout. Mimi nilistukia tu watu wanapiga nduru kutoka nje, naona ni Mike. Inaniuma sana. Kidogo hivi mapolisi wakataka kumchukua mbio mbio, tukakuja tukakataa.
Kitu kilinigusa kabisa ni ati walipomuua babake huyu mtoto, ile box ilianguka chini, ilikuwa na ugali na omena. Kwa hivyo sisi tunasema shetani ashindwe, huyu mtoto ataendelea kusoma, huyu mtoto ataishi maisha mazuri, na huyu mtoto atakuwa kama Sonko.
Na mtazamaji, ni kujuze taarifa inayohusu makala ya elimu. Wadau mbalimbali wamejitokeza kubaini jinsi ya kukabiliana na matumizi ya dawa za kulevya na mihadarati katika vyuo vikuu nchini. Haya yanajiri baada ya ripoti ya shirika la NACADA kuweka wazi kuwa asilimia kubwa ya wanafunzi wa vyuo vikuu wanatumia mihadarati ikiwemo pombe, bangi, sigara na hata shisha. Mary Kyalo na makala ya elimu na Undugu wiki hii.
Swala la matumizi ya mihadarati miongoni mwa wanafunzi limekuwa donda sugu vyuoni. Kwa mujibu wa ripoti ya hivi punde iliyotolewa na shirika la kupambana na dawa za kulevya nchini NACADA, vyuo vikuu vimekuwa himaya ya dawa za kulevya na mihadarati.
The anti-narcotics unit within the Directorate of Criminal Investigations must therefore up their game in the enforcement of narcotic drugs and psychotropic substance.
Huku ripoti hiyo ikiashiria kuwa asilimia 61 ya wanafunzi wa vyuo vikuu wanatumia bangi, pombe, sigara na shisha vilevile ni miongoni mwa dawa za kulevya ambazo zinapatikana kwa urahisi vyuoni. Baadhi ya wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu wakilaumiwa kwa hali hiyo.
1.7% of the students felt that they can easily access narcotic drugs. And 15% of students felt that if they wanted cocaine, they would really easily get them. 7% says that the teaching staff can supply them or supply them.
Wadau wakitaka kuwepo juhudi za pamoja za kukabiliana na mihadarati vyuoni.
So we need to work very, very closely, ensure our teams are well funded.
Ni kutokana na hali hiyo ndiposa vijana zaidi ya 300 wanaojumuisha wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka ukanda wa Pwani, eneo ambalo limeathirika pakubwa na matumizi ya dawa za kulevya, wamekongamana katika taasisi ya mafunzo ya serikali kitivo cha Mombasa ili kujadili masuala yanayowakumba vijana. Miongoni mwao ni matumizi ya dawa za kulevya.
So kijana ni mtu ambaye ametelekezwa sana. So tunaomba katika kongamano hili viongozi wako hapa, tutalia kilio chetu kwamba hii security policy iweze kuwa harmonized ama hata iondolewe, vijana waweze kufaidika, kwa sababu vijana ndio sisi tupo, lakini mihadarati inatuingilia kwa sababu stress ni mingi.
Kulingana na naibu msemaji wa serikali Mwanaisha Chidzuga, ili kukomesha matumizi ya mihadarati miongoni mwa vijana, ni sharti serikali kwa ushirikiano na wadau mbalimbali wabuni nafasi ya ajira kwa mamilioni ya vijana wanaokamilisha masomo yao ya vyuo vikuu na taasisi za mafunzo ya juu.
The biggest mistake ambao youth wengi wanafanya siku hizi, anangojea akisha graduate ndio anaenda kutafuta experience, ilhali you can volunteer katika kile kipindi chako cha miaka 4, kama unasomea udaktari ama unesi, you can volunteer in those hospitals. Every time you volunteer, Ama zile course za wiki mbili mbili unafanya on the side, you put that in your CV.
Matumizi ya mihadarati inasemekana kusababishwa na msongo wa mawazo miongoni mwa wanafunzi. Wizara ya Usalama wa Ndani ikizitaka asasi za kiusalama kukaza kamba katika vita dhidi ya mihadarati pasi na kuwasaza wanafunzi.
If we calculate the number of people we've lost using terrorism, it is lesser than the people we lose every day because of drugs, alcohol and substance abuse, meaning therefore that we must take this fight as serious as it should.
Umma vile vile umetakiwa kujitokeza na kusaidia katika kuwaweka sawa wanafunzi ambao maadili yao yanakwenda visivyo.
Let us remember that the future of our nation lies in the hands of these young people. And as I alluded earlier, within the demographics of the young people, those who are in tertiary institution form the apex.
Mary Kyalo, makala ya elimu na Undugu.
Na mtazamaji, sina la ziada ila kutamatisha taarifa zetu za makala ya Undugu Matukio. Shukran sana kwa wote waliotazama runinga ya Undugu na kwa wote waliofanikisha taarifa hizi. Nimekuwa wako Sebastian Maria, kwa heri.